Tano, punguza urefu wa ulimi wako. Punguza urefu wa ulimi wako. Tafuta kabisa, nenda kwa mafundi wanayeshona nguo, waambie wakupe mkasi, punguza urefu. Ubaki ulimi wako mfupi. Daima uwe laini kwake. Kwa mazungumzo utajionea raha kubwa ndani ya ndoa yako. Kuna mwanamama mmoja alikwenda kwa moja miongoni mwa ulama, alikuwa ni Hasan al-Basri rahmatullah alayhi. Huyu shekhe akamchukua huyu mwanamama aliyekwenda kutoa mashtaka yake akampeleka kwa mke wake. Haya mashtaka yako badala ya kuniambia mimi, kamwambie mke wangu. Akaenda akamwambia, akamwelezea, sababu jua mcha Mungu mcha Mungu tu. Akawa amejua dosari ya huyu mwanamama mwenzie. Kaambia, nisubiri hapa, ngoja nikakuletee dawa. Hii dawa ukiitumia hii, vijana wanasema wakina mama watumiaga neno moja limbwata eh? Akaambia hii dawa ukiitumia hii, huyu hakusemi vibaya tena na wala hutosikia na kupiga tena. Mwanamama akakaa anasubiria dawa. Bibi akaenda akazunguka kule akatafuta kijiwe. Kijiwe akakichonga kikakaa pembe nne. Alafu akamletea. Akamwambia, ule muda ambaye mume wako anaingia, chukua hichi, chukua hii, hajamwambia hichi kijiwe, akamwambia chukua hii dawa, nyanyua ulimi wako ipachike kwa chini. Na automatic akipachika kwa chini ulimi hauzungushi wala hawezi kusema. Akabaki kama bubu. Akiambiwa leta hichi, yeye ni mtekelezaji tu na wala hazungumzi. Imekata wiki ya kwanza, imekata wiki ya pili, imekata wiki ya tatu, safi, wala hana mgogoro. Akaandaa fungu lake la fedha, anampelekea yule aliyempa dawa. Akafika kule akamwambia, nimekuja kukuletea zawadi, toka dawa uliyonipa ile mpaka leo ndoa yangu imekaa vizuri. Yule mwanamama akamwambia, unajua dosari yako ilikuwa wapi? Sijui. Dawa hii unaiona hii imekuzuia nini? Hakujua. Imekuzuia kuropoka ovyo. Punguza ulimi, punguza urefu wa ulimi wako. Kinachokuharibia ndoa yako ni ulimi wako. Akina mama, twende kwa mafundi tuwaambie watupunguzie urefu wa ndimi zetu. Acha basi. Sita, kuwa mpole kwa mumeo. Kuwa mpole kwa mumeo, hasa wakati yuko juu kwa hasira. Ukiona kaja amepaniki, ninyi Allah amewaweka kwa ajili ya kupooza machungu na makali ya hasira zetu. Ikifikia hatua kaja kapandisha hasira, mdomo wake umesimama kama mwanaume na wewe ukaupandisha mdomo wako kama mwanamke, umefungua mlango wa ibilisi aivunje hii ndoa. Lengo nini? Kuwa mpole. Akipanda wewe shuka, au tumia njia za kushusha hii hasira aliyokuwa nayo. Kama umeisababisha mwenyewe, iombee samahani ili hasira hii ipungue. Ukisema bwana dawa ya moto moto, sidhani kama kipo kitakachoendelea. Saba, subhanallah, jiweke nadhifu. Jiweke nadhifu katika sehemu kuu tatu. Mimi nitasema mbili. Moja, ninyi ni mashuhuri. Mwili wako uwe nadhifu, mavazi yako yawe nadhifu, lakini kilichobaki kingine unadhifu ninyi mnaujua. Kuwa nadhifu. Nane, punguza maneno ya lawama na dhana mbaya kwa mumeo.
Punguza maneno ya lawama na dhana mbaya kwa mumeo. Ukiingiza lawama, japo lawama ni sehemu ya tabia ya mwanamke. Mwanamke ni mtu wa lawama sana. Kwa hata mwanaume ukilaumiwa usione kana kwamba anakuvunjia adabu. Hawa ndivyo walivyo. Cha msingi nini? Vumilia. Lakini na hawa pia tu washauri wapunguze lawama na dhana mbaya kwetu sisi. Ukiingiza dhana kwa mumeo isiyefaa, unafungua mlango wa hiyo dhana yako ithibitishwe iwe ya ukweli. Dhana yoyote utakayoweka, ukianzisha, bwana wewe labda kwa sababu imekuwa hivi, labda itakuwa ni hivi na hivi na hivi, ndio unamwambia kafanya hivyo. Lakini iwapo hujafungua mlango huo wa dhana, hatokuwa hivyo. Kwa hiyo punguza dhana na lawama kwa mumeo.